On the beat.
Najaribu kuzuia chozi lisitoke, ila ndo linadondoka. Haya maumivu basi yaishe, ila ndo yananitesa. Ama makosa yangu kutokuwa na pesa, ndo maana nangaika. Hii dunia mbona imenielemea, ndo hivyo nateseka. Ama huruma yangu iliyopitiliza, ndo inayoniweka. Huu masikini ndo unaninyemelea, ndo nadhalilika. Hasa kuna muda najiuliza, haya yote mbona yataisha? Sijakata tamaa, napambana, wenda ipo siku itafika. Oh, hasa kuna muda najiuliza, haya yote mbona yataisha? Sijakata tamaa, napambana.
On the beat.
Makosa yangu.
Mjukuu wangu Subira, hauna hata buku tukanunua unga mjukuu wangu, maana huko kulivyokucha njaa inaniuma. Yaani mimi hapa nilipo hata mia sina.
Bora wewe hata 100 huna. Mimi hata hiyo 50 sina. Hapa nilipo nje inaniuma hata kuongea naona kazi.
Hivyo mjukuu wangu, haya yote umeyataka wewe. Mumeo alikuwa na genge kubwa, ana hela kibao na kila kitu, lakini kwa umalaya wako umeona bora umemwacha mume wako leo na hata mia eti mia sina. Mwangalie kwanza macho tu kama katoa mimba miezi 2.
Niache kwanza.
Nenda mwana kwenda we. Ah! Hatari. Ah, ni sokome sokola gani mimi nipate hela ninunue unga.
Sasa kuna muda najiuliza, haya yote mbona yataisha? Sijakata tamaa, napambana.
On the beat.
Please, please. Naomba samahani. Naomba tuzungumze.
Wewe una ukichaa wewe?
Naomba tuzungumze. Please, kama utapata muda naomba tuzungumze.
Nakusikiliza, unasemaje?
Najua nimekukosea, nimekupiga, nimekufukuza, lakini naomba uachane na yule jamaa chumba cha pili yule.
Jamaa yangu mimi wana kuhusu nini? Kwani mimi na wewe tushamalizana? Unaniomba kitu gani hapo unachoniomba wewe? Jamaa yupi unayosemea wewe?
Jamaa chumba cha pili.
Kwani kipindi unanitimua pale na kunitumia talaka babako, mamako, shangazi yako, ulikuwa taila, ulikuwa chizi? Ulikuwa chizi wewe?
Nisikilize, mimi nimekosea, mimi binadamu. Ilikuwa akili yangu, sikutaka kufanya tufike huko, lakini yaishe, nisamehe. Nipo chini ya miguu yako.
Baba wewe usinichulie mimi, naomba usimame. Sina habari na wewe. Mimi nawe tushamalizana. Fanya maisha yako. Si umenielewa? Fanya mambo yako. Tena unaponiona kokote pita zako. Yaani pita kama unijui, fanya kama unijui.
Sawa.
Sitaki usumbufu. Kukaa nyumba moja sio shida. Wewe una chumba chako na sisi tuna chumba chetu. Ukituona na mambo yetu, fanya kama utujui, fanya maisha yako. Yaani fanya kama hujawahi kuniona kokote kule. Iko hivyo.
Kuna muda naifosi furaha ila moyoni nalia. Yani kuna muda naumia, nashindwa vumilia, najikuta chozi linatoka, hakuna wa kunifuta. Ule nilemtegemea, ona tayari amekwenda. Kama makosa mimi nishafanya, nahitaji wako msamaha. Hasa mbona unanipa adhabu, mimi nateketea. Onana japo naumia, naumia, naumia. Oh, naumia, naumia, naumia. Onana, naumia, naumia, naumia. Oh, naumia, naumia, naumia.
Sawa, umesikia? Fanya kama nilivyokuambia.
Kama nilivyokuambia, mimi nimeshindwa kabisa. Hivi naanzaje kumuua mume wangu jamani? Siwezi mimi kufanya kitu kama hicho.
Sasa mbona ni jambo jepesi, yani wewe ni jambo tu la kuchukua sumu kumwekea kwenye glasi ya maji au juisi au chochote kile anywe, basi jambo linakuwa limeisha.
Hata kama haijalishi, ni kweli mimi nina mimba yako, lakini sasa hebu fikiria, nikimuua mume wangu ndio inakuwaje? Tutakuwa huru na haya maisha? Yaani hilo swala mimi kweli nimeshindwa. Yaani siwezi, kifupi. Siwezi kumuua mume wangu.
Nisikilize, sio hauwezi, fanya ni kama nilivyokuambia basi.
Nifikirie tu vyovyote, lakini naomba tubadilishe. Nini? Hapana, kiukweli bado hujanishauri.
Wewe fanya hivyo. Mbona jambo jepesi tu. Chukua hizo kadi za benki nini, afu wewe njoo mtaani, mimi nitajua cha kufanya. Wewe usiogope, au nije kukusaidia hilo jambo.
Sasa mimi namuaje mume wangu? Hapana, siwezi. Sio mbaya kiasi hicho kusema nimuue, hapana.
Najaribu kuzuia chozi lisitoke, ila ndo linadondoka. Haya maumivu basi.
Jamani, mzee. Ujue mi sielewi ujue. Mimi nina ratiba zangu ujue. Kila siku vikao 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 vikao. Vikao vya nini bwana? Afu anaweza kuja kuniweka kikao ni mtu kama huyu hapa. Mimi ananiwekaje kikao mimi? Mimi sasa natakiwa niwe kwenye mishe zangu huko nani Kariakoo huko Posta.
Baba sikiliza kwanza.
Ujinga bwana mzee. Sasa mimi wewe unanidai kodi hapa. Ina maana leo subiri mzee.
Nalijua hilo.
Nimepoteza siku kwa ajili ya huyu. Umeona?
Ndio, hebu sikiliza kwanza. Hebu kubali wito kwanza. Kubali wito, kataa tu lile neno labda neno gani atakaloliongea. Kwa sababu hata mimi nimeitwa kwa ajili ya ana maongezi na sisi. Juma nielewa.
Aongee hiyo pointless yake basi.
Baba.
Baba. Mimi ndo nimekuita wewe hapa.
Ndio.
Na mimi ndo nimeita hichi kikao. Mke wangu niligombana naye. Katika kugombana, jinsi binadamu kuna kuita kuuziana mauzi madogo madogo. Kwa nilimpa aende nyumbani kama wiki moja. Ni yangu alijirekebishe, halafu arudi nyumbani. Sikutaka kumwacha, lakini nitaka nimrekebishe kitabia. Sio, naelewa mzee wangu.
Nakusikiliza vizuri tu.
Kwa hiyo ugomvi gombana mimi na mke wangu, kumwambia nenda nyumbani. Siku ile ile narudi nyumbani namkuta mke wangu na huyu jamaa wapo chumbani wanatoka wanaenda kuoga. Tena amekumbatiana. Mimi imeniuma sana mzee wangu, imenichoma sana, na hapa nazungumza naye na hasira sana. Kwa nini mke wangu hataki kunisikiliza na nimeomba msamaha? Kwa hiyo nikaona sitaki kutumia nguvu, sisi vijana tunaweza tukagombana.
Ndio.
Wewe mzee unaweza kaongea na mke wangu akanielewa, anisamee, tuishi kama zamani.
Mzee, wewe unamuelewa huyu?
Labda bwana mama.
Babangu nisikilize. Mimi huyu ameniacha, sio mke wake, ameniacha kwa talaka tatu.
Amekuacha?
Ameniacha kwa talaka tatu. Kwa hiyo mimi na huyu tumemalizana. Sio mume wangu na wala siniite mke wake. Mimi na yeye hatuna share yoyote. Kwa hiyo chochote ninachokifanya aniache kama nilivyo, anipangie. Tumeshamalizana mimi na yeye.
Njoo bwana, njoo.
Wewe bwana. Wewe bwana. Analosema ni kweli umemwacha?
Kiukweli mimi nimemwacha mke wangu talaka tatu.
Umemwacha.
Kiukweli. Lakini ile talaka kipindi naandika mzee wangu sio kama mimi nilikuwa napenda kuiandika. Yaani nilijikuta tu kwa sababu ya hasira. Nilikuwa na hasira sana. Nikajikuta naandika zile karatasi tatu. Sijui ushaelewa. Lakini kiukweli mimi moyoni nampenda huyo binti. Siwezi kumwacha aondoke.
Wiki leo Jumapili, eh? Wiki inayokuja kwenye Ijumaa na sana Jumamosi mimi naoa. Umeona eh? Mimi naoa. Kwa hiyo na ndoa ni jambo la heri. Umeona? Kutoka kwa Mwenyezi Mungu.
Ndio ndoa jambo.
Sasa mimi nilikuwa naomba msimamizi wa shughuli uwe wewe mzee wangu, kwa sababu siwezi kuchukua mtu wa mbali. Umeona? Alafu kitu kingine, muandazi wa shughuli yangu siwezi tena kuchukua mbali. Mimi nilikuwa naomba awe huyu bwana mkubwa hapa, bwana mdogo.
Acha dharau wewe.
Sasa dharau gani mimi?
Wa baba, hizi dharau, wewe dharau.
Cheo hicho cheo. Mimi nimekupa cheo, nimekutunuku cheo hicho.
Ngojeni basi.
Namheshimu baba ujue.
Ngojeni kwanza.
Namheshimu mzee ujue, hizi dharau unaniletea.
Lakini si umeshamwacha huyu, na anachokizungumza huyu kwamba anataka kuoa sasa. Unapomwacha mwanamke kwa talaka tatu inamaanisha kwanza aolewe, aachike, uje uoe tena wewe. Mlioniitia si ndio haya haya?
Ndio hayo mzee.
Basi mimi naomba niende bwana.
Sawa, mimi nimekuruhusu. Nimekuruhusu.
Haya.
Sasa wife, Panda mgongoni hapa nikajilie vyangu. Nataka nikajilie vyangu. Ah, nilikuwa nimesahau. Inuka. Ah. Panda. Ah, jamani. Afu unajua nini? Mi leo sasa hivi kuanzia sasa hivi situmii condom tena kwa sababu wewe si walali wa kwangu wewe. Eh? Wiki ijayo mimi naenda kuoa ujue. Umeona? Mlala basi, lala mgongoni hapo basi. Wiki ijayo naenda kuoa. Kwa hiyo mimi naenda kula vyangu hapa. Yaani mpaka maji uite mma. Hapa kavu kavu tu. Ah. Alafu nataka ukifika huko unitekenye, nitekenye tekenye kidogo.
Aibu imenitawala usoni, wakumweleza simuoni, makosa nimefanya mimi yananitesa. Aibu imenitawala usoni, wakumweleza simuoni, makosa nimefanya mimi yananitesa.
Kwa sababu haiwezekani milioni 10 iende hivi hivi, tunasaundishana kila siku, inatoka kesho sijui. Mimi nimekwambia hii hela ya kausha damu hakuna kwamba sijui amefiwa nani, kama mtu anaamua kuumwa huko mtaani, alafu kwa nini uchukue hatua? Swala la msamaha lipo. Msamaha unavyoomba kuna mambo mawili, kukubaliwa au kukataliwa. Mimi silihitaji hili swala. Yaani swala la kufanya usijiwekee, hata kama angekuja dada akakuombea msamaha, halipo. Sihitaji mjomba, umenitia hasara kubwa. Sitaki. Endelea na maisha yako. Usinifanye nifanye mambo ambayo sikutaka kuyafanya. Mimi mtu mbaya mjomba, nitakufanyia kitu kibaya. Sitaki kukuona ofisini kwangu. Bisha huo.
Najaribu kuzuia chozi lisitoke, ila ndo linadondoka. Haya maumivu basi yaishe, ila ndo yananitesa. Ama makosa yangu kutokuwa na pesa, ndo maana nahangaika. Hii dunia mbona imenielemea, ndo hivyo nateseka. Ama huruma yangu iliyopitiliza, ndo inayoniweka. Huu masikini ndo unaninyemelea, ndo nadhalilika. Hasa kuna muda najiuliza, haya yote mbona yataisha? Sijakata tamaa, napambana, wenda ipo siku itafika. Oh, hasa kuna muda najiuliza, haya yote mbona yataisha? Sijakata tamaa, napambana.
Dadangu, dada, samani.
Bila samani.
Samani sana kwa mara nyingine tena. Kiukweli dadangu unavyoniona hapa, na madumu nahangaika nao toka asubuhi. Kuna mtu alinipa oda ya madumu, nimempelekea, nimekuta tayari kashachukua sehemu nyingine. Yaani anazunguka nao jua kali hivi hata sielewi dadangu. Kwa hiyo nilikuwa naomba unisaidie kama vipi hata wachukua ya madumu nunue nipate chochote kitu tu.
Pole, lakini mimi pia leo siko vizuri, sina hela. Afu maji pia sina, lakini asijui tunafanyaje.
Dada, naomba unisaidie kwa hilo kiukweli.
Basi sawa. Twende nifuate.
Sawa dadangu, sawa.
Ama makosa yangu kutokuwa na pesa, ndo maana nahangaika. Hii dunia mbona imenielemea, ndo hivyo nateseka. Ama huruma yangu iliyopitiliza, ndo inayoniweka. Huu masikini ndo unaninyemelea, ndo nadhalilika.
Hasa kuna muda najiuliza, haya yote mbona yataisha? Sijakata tamaa, napambana, wenda ipo siku itafika. Oh, hasa kuna muda najiuliza, haya yote mbona yataisha?
Tena una bahati ndio hata sikuingiza ndani.